Mambo vipi? Mambo vipi?
Nini?
Mambo vipi?
Mimi mwenyewe mgeni. Zamani ndo nilikuwa naishi mtaa, lakini sasa hivi nimeshahama. Uko nasemaje kwani?
Nakwambia nimeelewa mzigo huo, mzigo nimeuelewa.
Nini?
Mzigo nimeuelewa, nataka nitulie.
Hii njia ya huku huku haitoki mwenzangu, naona kama vile imeshazibwa. Labda ujaribu kupita huku ninakwenda mimi, twende, nitakuelekeza, nifuate.
Nakwambiaje? Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani?
Nini?
Unaitwa nani? Yaani jina lako wewe unaitwa nani?
Sina uhakika wa kujitosheleza. Unaweza ukapata na unaweza usipate, maana yule kizulule anazulula yule wewe.
Mimi umeniona? Umeniona? Nataka ili zigo, yani nataka uwe wangu, tutulie, tuangalie maisha. Kwa kifupi nimekupenda. Hivyo.
Sasa je, sasa hivi sasa wenzangu ndo nimekuelewa vizuri. Yaani mambo ya mikorogo anapouza.
Kazi kweli kweli. Nakwambiaje? Wewe mtoto mzuri, mimi nimekuelewa, nataka nitulie na wewe, maisha yawe safi. Kwa kifupi uje utulie kwenye kifua hichi. Uenjoy.
Sasa mi mtando bado ulinishinda, wanawake wa kuoa hapa upati. Kama unataka mwanamke wa kuoa nenda kijijini, mtaa wanafunzi wameharibika. Labda kama ungenipata mwanamke mstaarabu kama bibi hapa, ndio bibi yani mstaarabu ila wengine hawafai.
Sawa, mimi nimekuchagua wewe, ndio hivyo nilikuwa namaanisha, nimekuchagua wewe.
Bwana mtoto wa baba moto akazi.